Ndugu waandishi wa habari, tuko kwenye kikao kazi leo cha maafisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwenye kikao kazi hiki tuna waganga wakuu wote wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pamoja na hospitali zetu kubwa ambazo ziko kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na kikao hiki tunafanya tathmini ya shughuli ambazo maafisa ustawi wa jamii wameweza kuzifanya kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kubwa kabisa, waandishi wa habari, kama mtakumbuka, mkoa wa Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo ilianza uhamasishaji wa wananchi kujiunga na mpango wa matibabu kwa wananchi ambao wako nje ya mfumo wa sekta rasmi kwa maana ya CHF. Lakini nipende tu kuambia kwamba kazi kubwa imefanyika na watumishi wetu wa ustawi wa jamii, kwa maana mpaka sasa tunavyoongea ni zaidi ya kaya 10,000 zimeweza kuandikishwa kwenye mpango huu wa CHF. Lakini sio hivyo tu, ustawi wa jamii wanasimamia pia mpango ambao ulianzishwa na serikali kwa maana ya sheria ya kushughulika na watu wenye ulemavu ambayo iliundwa mwaka 2010, na pamoja na mambo mengine, kama mtakumbuka, serikali yetu chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilitungwa sheria ya kuhakikisha kwamba halmashauri zote nchi nzima zinatoa mikopo isiyokuwa na riba, na moja ya maeneo ambao maafisa ustawi wetu wamefanya kazi nzuri kwa kushirikiana na maafisa maendeleo ya jamii ni utoaji wa mikopo ya 2% kwa watu wenye ulemavu. Mpaka hapa tunapoongea, kwa mwaka jana tu manispaa zetu za Dar es Salaam zimeweza kutoa bilioni 1.7 kuwezesha watu wenye ulemavu kupata fedha kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kiuchumi. Lakini vile vile kuna kamati mbalimbali ambazo zimeundwa ambazo zinashughulika na watu wenye ulemavu, na kamati hizi zote zimekuwa zikisimamiwa na maafisa ustawi wa jamii kwa kushirikiana na wataalamu wengine. Lakini vile vile kwenye eneo la wazee, kama mtakumbuka, serikali ilihamasisha sana utoaji wa matibabu kwa watu wenye umri zaidi ya miaka 60 wala ambao hawana kipato. Nipende tu kuwataarifu kwamba kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam tumeweza kufanya vizuri kwa maana ya kuandikisha wazee na kuwapatia vitambulisho vya matibabu, na sasa bado tunaendelea na mkakati wa kuhakikisha kwamba wazee hawa ikiwezekana tunawaunganisha na CHF ili nao waweze kupata matibabu kwenye hospitali zetu zote za serikali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa kuna kazi kubwa imefanywa na maafisa ustawi, lakini vile vile katika kupambana na ukatili wa kijinsia kwa watoto na akina mama kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo ziko nje ya mfumo wa serikali, lakini pamoja na serikali. Nalo kwenye eneo hili mkoa wetu wa Dar es Salaam umefanya kazi kubwa. Kama mnavyojua, Dar es Salaam ni eneo ambalo lina population kubwa, lakini maafisa ustawi wetu wa jamii wamefanya kazi kubwa mno, na hata kipindi cha corona nyie wenyewe ni mashahidi, walikuwa ni kikosi kazi ambacho kilikuwa ni muhimu cha kuwatoa hofu wananchi, hasa kwenye maeneo ambayo tulikuwa tunawaweka wale wasafiri kama kule kwenye karantini kwenye hospitali za Magufuli. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa maafisa ustawi wa jamii kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeamua tufanye kikao kazi hiki ili kutathmini shughuli nzima ambazo zimefanya na watu wa ustawi wa jamii, ili tuweze kuona ni vitu gani tunaweza tukaboresha zaidi ili tuhakikishe kwamba mkoa wa Dar es Salaam unaendelea kuwahudumia wananchi na wanapata huduma stahiki zinazohitajika, ikiwa pamoja na watoto, watu wenye ulemavu, lakini na kufikia mikopo hii ya 10% kwa maana ya 2% kwa watu wenye ulemavu na 4% kwa kina mama na 4% kwa vijana.